Hello, habari za mchana wana Pi Network. Leo presenter wenu Master Aboji nakwenda kukuonesha jinsi gani ambavyo unaweza kuitumia hii Fireside kiundani zaidi. Nitakuwa na madarasa mawili juu ya Fireside, lakini pia nitazungumzia juu ya profile. Naomba nianze na Fireside. Kwenye Fireside ukishaingia hapa jamani, Fireside hii ni kama social media ambayo core team wameamua kuitengeneza, na hii itakuwa ni decentralized social media ambayo iko ndani ya mfumo wa Pi Network. Na hapa ndo tutaona mapinduzi makubwa ya matumizi ya social media ukiwa unalipwa chochote. Sasa ukishaingia hapa moja kwa moja tungeanza upande wa profile. Ukibonyeza kwenye profile hapa utaona user name yako. Hii manake inakuonesha my post, maanake ni post ambazo umeziposti wewe mwenyewe kwenye Fireside. Na kama posti content yake haujaikubali, basi ma moderator wanai cancel, wanaifuta. Kama hii mimi niliposti, kwa hiyo ilikuwa cancelled. Okay. Baada ya hapo unakuja kipengele cha pili kinaitwa my comments. Hapa unaangalia kama uliweza kucomment, kama ulicomment kwa watu ama kwenye app mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo inaonesha comment zako ambazo ulizikomenti hapa. Okay? Baada ya hapo kipengele cha my token. Hapa ni muhimu ujue kwamba inakuonesha mafuta yako mwenyewe unayoyatumia kuweza kusocialize kwenye Fireside. Ili uweze kuchati na watu itakulazimisha ama itakulazimu uwe na token yake, na ndio maana hapa wanakuonesha una uwezo wa kununua Pi moja ukapata token 100, au Pi 10 ukapata token 1000, au Pi 100 ukapata token hiyo ngapi? Ehe, 10,000. Sasa huku juu ni kwa kununua, hapa chini ni kwa kuzipata bure. Kwa kufanyaje? Unaweza kupata token bure kwa kuangalia matangazo. Kumbe kwenye YouTube unaweza ukaangalia matangazo na usipate chochote, lakini huku nabonyeza tangazo hili hapa kwenye asema watch ad. Hapo tangazo langu limeisha, naenda kulikata. Kumbuka pale nilikuwa na coin 38. Nikibonyeza nikikata hii hapa, nilikuwa na 39, sasa hivi ni 40. Kwa hiyo utaangalia matangazo zaidi ya matangazo kadhaa ambayo utapewa hapa.
How to earn $500 a day.
Labda tufanye hili ni tangazo la pili tena.
Very simple. In our simulator, you will become a trading guru. Just install the application from the official market and get a $3,000 bonus.
Tumalize hili tuendelee na hatua inayofuata.
Trade crypto, buy crypto, sell crypto, learn how to make a profit, most importantly, completely free.
Okay. Na matangazo yamekuwa mengi mengi kidogo. Na kata pia na yenyewe. Umeona nina coin 41. Kwa hiyo kila baada ya lisali moja unapewa tena matangazo. Kwa wewe kazi yako kama hauna muda, amini kama una muda na bando unalo, badala ya kwenda YouTube na kwenye TikTok, basi unaweza ukaja hapo kwa unaangalia matangazo, unajikusanyia hizi utility token ambazo utazitumia kwenye kucomment na kupost vitu vyako huko baadaye. Badala ya kupoteza Pi kununua token, maana yake unaweza ukatumia hii njia kujipatia token kwa njia rahisi. Baada ya hapo ninakuja kwenye kipengele cha post. Sasa kabla ya kuposti Ni lazima ucreate channel yako binafsi. Unabonyeza kwenye create channel. Ano, hebu twende hapa kwenye channel, maanake mimi bado sina channel and na ndio maana inagoma. Then hapa nabonyeza ku create channel kwenye ile plus, nabonyeza hii alama ya jumlisha upande wa kushoto chini. Nikishabonyeza hapa itaniletea hapa nitengeneze neno au jina la channel yangu. Ukumbuke lazima yani, kila nitakachokiandika wataanza na hashtag ile pale. Kwa mimi nitaandika labda Pi Master Abo G. Pi Master Abo G. Kwa hiyo mimi nime create channel yangu. Then ninabonyeza hapa create channel. Kwa hiyo hapa nitaandika title ya hiyo channel. Hapa na post content ya hiyo channel. Okay, kama ambavyo tunavyoona hapa nimeshaandika, nimesema let's say the post title, nimesema Pi brings new era of life experience. Alafu kwenye post of content nimeandika let's prepare our tomorrow with Pi Network by creating more utilities. Then hapa chini nakuja kusema na create. Tayari nimesha create, nime create nini channel yangu, lakini pia channel yangu ni master afu iko na username yangu iko pale, vitu kama hivyo. Kwa hapa tayari nimeshamaliza ku create. Kwa hiyo mtu yote ana uwezo wa kusearch nini channel yangu hapa na akaweza kucomment na kadhalika. Nikija hapa kwenye my channel pia una uwezo pia wa kuchagua channel ya mtu yoyote au channel yoyote na ukashare kile ambacho wewe unacho. Labda ukabonyeza Pi Day, ukabonyeza hivi. Ukifika hapa kuna uwezo pia wa kucomment au ku like na kushare. Kwa mfano nikiwa nataka ni labda ni comment na bonyeza plus. Umeona, nikishabonyeza plus ya ile post inakuja sehemu ya kucomment. Nikishaandika let's say ninaangalia na maudhui yaliyoko hapo. Let's say maudhui ya saizi hapa labda ni KYC. Ushanipata? Labda tuangalie maudhui nyingine. Let's say ni huyu hapa. Naweza nika anyway, yoyote hata kama ni hii hapa. Nikabonyeza hapa nikasema congratulations, congrats for passing what Pi challenge. Unaona, nikaandika hivyo afu nikaweka labda emoji zangu mmoja fire fire, alafu hapa nikabonyeza pay token, maana tayari ninalipia token moja. Kwa tayari nimecomment lakini nimeshalipia. Na ukija huku kwenye token yangu zilikuwa 40, imebaki ngapi? 30. Tano, zilikuwa 41 sababu nime create channel na nimepost. Kwa hiyo walikata moja, na pale ambapo nimecomment wamekata moja. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ni kuendelea kuwatch hizi tangazo ili kupata coin nyingi zaidi. Tukirudi hapa tena kuna new post unaangalia ambazo zimetumwa hivi karibuni. Alafu hizi huku ni hot post zipo kwa upande huu. Then una uwezo pia wa kufollow hizi channel. Kwa mfano hapa nikabonyeza follow. Ina maana hii channel nina uwezo wa kuipata somewhere. Let's say not. Yeah, hapa hapa kwamba wewe una uwezo wa kufollow hizi nani posti za watu, channel za watu. Kwa mfano ni kama hii hapa, ukabonyeza sorry, Let's say kwenye channel hapa kuna channel nyingi, kwa una uwezo wa kufungua yoyote. Yeah, kama ambavyo nilikuwa nimeonyesha kwamba you can even follow any channel, na ndio maana pia nimeweza kufollow hii na imekubali kuwa followed. Okay. Ya. Twende na hapa kwanza. Kwenye home tunapata vitu vingi. Kwa mfano ya kwanza nitaona channel yangu mwenyewe hiyo hapo, lakini pia na uwezo wa kushare hii channel kwa watu wengine. Nikibonyeza neno share, ninaweza kwenda kushare kwenye social media zingine. Ninaweza kushare Facebook, nikashare popote pale na mtu akaweza kuview taarifa zangu za hii post kule kwenye mitandao mingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hiyo ni moja ya integration ya nini ya Pi pamoja na hizo social media zingine. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kuweza kutumia Fireside kwa mtu yote ambaye ni mgeni, basi anaweza akaingia akaenjoy kubonyeza bonyeza hapa na akajifunza vitu vingi kiundani zaidi. Baada ya kusema hivyo, naomba nikupeleke sehemu nyingine, sehemu ya profile. Kwenye profile hapa kuna vitu vya msingi na ninafikiri watu wengi tumeweza kutekeleza toka siku ile ya Pi Today tumeweza kufanya taski kubwa, na hiyo taski ilikuwa hivi kabisa. Ya kwanza ilikuwa ni ku upload profile yako. Kwa hiyo maana yake ulitakiwa uje hapa kama wewe bado huja upload, huja set profile, unabonyeza hapa kwenye alama ya peni au kwenye picha kama itakuja basi utaweza ku edit, au unaweza ukabonyeza profile setting, ukabonyeza hapa. Okay. Nafikiri kwa watu ambao tayari tumesha set kwa sasa hivi haikubali, lakini una na ni kama tu ambavyo kwenye hizi social media zingine kama vile Facebook ama Instagram, lazima ukicreate account lazima kuna sehemu watakuruhusu kuupload picha yako ikae pale. Then kuna swala zima hapa, kwa mfano kuna swala la let's say unahitaji kuwafollow watu, sawa? Kuwafollow watu. Mfano hebu ngoja nikamfollow mtu hapa. Okay, kwa hiyo unakuja hapa kwenye find pioneer by username, una labda na post hiyo hapo, namtafuta Kudhei, nabonyeza search, then anakuja hapa, then nakuja kubonyeza follow, na naweza kubonyeza follow alafu nikabonyeza send friend request, na pena nabonyeza hivi ili na yeye na request na yeye aweze kunikubalia. Then nikirudi hapa, kama watu wangu labda mfano watu wengi wameni request mimi, wameni request wengi wengi wengi, nina uwezo wa kuja hapa kwenye view friend. Kwanza kabisa kabla sijaja hapa, utaona kuna notification hapa, itakuwa kuna kaalama kekundu hapa kwenye friend, kuna alama nyekundu. Ukibonyeza hapa unakuja huku, huku utaona list ya marafiki ambao tayari umeshakuwa marafiki nao. Then ukibonyeza kwenye request hapa sasa, kama hapa kuna rafiki ambaye ameni follow, utaona accept and reject ya kijani, au kama sio njano kijani itakuwa ni accept, afu hii nyekundu reject. Sasa wewe kwa sababu unataka marafiki unabonyeza accept, kwa unakuwa umeshawaleta marafiki zako katika kwenye akaunti yako. Lakini pia kuna mahusiano makubwa kati ya Fireside na hii profile yako, kwa sababu posti ambazo umeziposti kwenye Fireside zote zitakuja kuwa displayed hapa, utaziona kabisa kwamba mimi ni posti ambazo nimeziposti. Na kama kuna mtu ame comment na nini, basi utaona.
Mimi hakuna mtu ambaye amecomment, lakini hivi ndivyo ambavyo unaweza uka enjoy experience ya Pi Network. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hii social media ambayo iko hapa inaandaliwa kwa ajili ya future plan. Baada ya mzigo kuwa umeshaingia sokoni, maana yake mapioneer kama kwa mapioneer badala ya kupotezana kwenye magrupu, basi huku wataendelea kufurahia upamoja wetu kwa kuwasiliana. So baada ya kusema hivyo, niwashukuru sana nyote, ninaamini mmejifunza mambo mawili matatu kwenye matumizi ya Fireside, lakini pia na matumizi ya profile. So niwatakie jioni njema, maandalizi mema ya kwenda kwenye new era of life experience. Thank you very much.